Ishu ya ajira ya Nabi, mimi ni afisa habari, hiyo ishu ipo chini ya mtendaji mkuu wa Young Africans, ipo chini ya rais na kamati yake ya utendaji. Wao ndio wana nafasi nzuri ya kuisemea kuliko mimi. Kwa hiyo kwa wakati wako unaweza kuwatafuta na wakaizungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia hatima ya mtu Young Africans wakati mwenyewe nasubiri hatima yangu sha.
Tunaelekea kwenye mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. KMC ni timu ambayo imemfunga Azam FC mechi ya juzi, lakini ilitoa sare ya 2-2 na Simba Sports. Mnakwenda katika mchezo huu na KMC kama vile gari limewaka. Wapo nafasi ya tatu kwenye ligi, wanakimbiza hapa nyuma. Mmejiandaaje na nini ambacho pengine mnakihofia kutoka kwa KMC?
KMC ni timu nzuri nzuri sana msimu huu. Yaani pengine tutaongeza tahadhari kubwa kuliko ilivyokuwa leo kiufundi, kwa sababu wapo kwenye momentum nzuri, wana wachezaji ambao performance zao zimepanda, kina George Makanga wanafunga vizuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana, lakini Young Africans tunahitaji hiyo michezo migumu tuweze kuprove ubora wetu. Tumemaliza pressure ya dabi, tunakwenda sasa kwenye mchezo wa ufundi dhidi ya KMC. Tunakwenda kushindana nao kwenye ufundi, na naamini kwa maandalizi ambayo tuko nayo, kwa quality ambayo tuko nayo, tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Vitu vya mpira sometimes anaweza akapewa nafasi mwenzako kwa sababu ya mahitaji ya mechi, anaweza akapewa nafasi mwenzako kwa sababu ya performance anayoifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo vitu vya mpira ambavyo mchezaji anacheza huyu achezi huyu haviwezi kuwa ajenda kwa watu ambao wanaelewa mpira. Hii ni game ya watu ambao wako bora wanacheza, lakini kuna mipango ya mwalimu. Wakati mwingine anaweza akaamua mechi hii nianze na fulani, na unamwona Nabi ni mtu wa kubadilika badilika. Mbona Sudani alicheza vizuri Mwamnyeto na hapakuwa na hilo swali, mbona amerudi leo ameanzia benchi, nataka kujenga ajenda. Hapana, hiyo mpigo ya Young Africans na mwalimu anamtumia kulingana na mipango ambayo yuko nayo kwenye mechi.
Neno lolote kwa mashabiki ya Young Africans ambao kwa wingi wao wamejitokeza leo, baadhi yao hawakukata tamaa?
Tunawashukuru sana, na nimesema kwa sauti, najivunia sana mashabiki wa Young Africans. Wao wamethibitisha ni mashabiki wa timu yao na wanaipenda kwenye nyakati zote, sio mashabiki oya oya. Wenzetu wamejaa sana leo kwa sababu tu ya matokeo mazuri waliyopata kwenye Champions League, lakini mashabiki wa Young Africans kwa idadi waliokuja leo wamethibitisha kwamba wao wapo pamoja na timu yao kwenye nyakati zote. Kwa hiyo ni deni lingine ambao wameliweka kwa wachezaji, na ninaamini furaha itaanza kurudi Young Africans kwenye michezo inayofuatia ya ligi na kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Wao ni mashabiki bora sana, na mimi najivunia sana kuwa kwenye timu ambayo ina mashabiki kama hawa Young Africans.